Dini ya Kiislamu mkoani Pwani wameshauriwa kutumia mahubiri yao kukemea tatizo la mmomonyoko wa maadili unaotokea katika maeneo mbalimbali hapa nchini na kuhatarisha ustawi wa jamii. Ushauri huo umetolewa mjini Bagamoyo na kadhi wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Mtupa wakati akifungua mafunzo ya siku moja kwa maimamu wa misikiti yote wilayani Bagamoyo kufundishwa nafasi ya viongozi wa dini katika kukemea vitendo viovu katika jamii. Mwandishi wetu Joseph Chewale anayo taarifa kamili kutoka Pwani.
Misikiti iliyopo katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, wakiwa pamoja na viongozi wa dini na baadhi ya wanazuoni wa dini hiyo katika mafunzo ya siku moja kujadili nafasi walionayo viongozi wa dini katika kukemea tatizo kubwa la mmomonyoko wa maadili ambalo linazidi kuota mizizi katika maeneo mbalimbali, huku waathirika wakubwa wakitajwa kuwa ni vijana na watoto walioko chini ya umri wa miaka 18. Katika mafunzo hayo, kadhi wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Mtupa amewataka maimamu katika misikiti kutumia mahubiri yao kuzungumzia na kukemea tatizo la mmomonyoko wa maadili na vitendo vya uhalifu ambavyo navyo vinazidi kushamiri.
Tuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, na tunapokuwa nje ya jamii, mmomonyoko wa maadili maana yake unawakumba watu wanaoingia katika misikiti yetu. Mmomonyoko wa maadili katika maeneo gani? Katika masuala ya ubakaji. Suala la ubakaji hivi sasa limekuwa ni janga. Vitoto vidogo vidogo, vitoto vidogo vidogo katika mitaa huko wanapokwenda kucheza, michezo wanayocheza ni hatarishi. Sasa unapowakumbusha jamii, maana unawakumbusha wazazi namna gani wanatakiwa kuangalia michezo ya watoto wao.
Amesema jukumu la kukemea mmomonyoko wa maadili kwa vijana ni jukumu la viongozi wote na si la serikali pekee, huku akibainisha kwamba viongozi wa kidini wana nafasi kubwa, kwani idadi kubwa ya Watanzania wote wanaabudu katika makanisa na misikiti na wanaamini sana mafundisho yanayofundishwa na viongozi wao wa kidini.
Tukaona kwamba haya ni mambo ambayo yanatakiwa yazungumzwe nje, lakini kuna swala la uvutaji wa bangi. Tuangalie mkoa wetu wa Pwani, tuangalie mazingira yanayotuzunguka. Huwezi ukatembea mita 100 isipokuwa utakutana na janga hilo, uvutaji wa bangi. Maimamu hatutakiwi kumisi kuyazungumzia majambo haya. Utumiaji wa dawa za kulevya si swala la viongozi wa serikali tu, swala la mihadarat, dawa za kulevya ni swala ambalo limekatazwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo tunatakiwa maana yake kwa mwezi mara moja, mwezi mara mbili, imamu unatamka kwa kinywa chako, ili kama kaja yule mtu au mwingine anajiandaa kuingia katika jambo kama hilo aepuke.
Joseph Chewale, TBC, Pwani.
Mtazamaji, mwisho wa taarifa ya habari.